Kwa hiyo mgonjwa anapokuwa anameza, kwa mfano magonjwa ambayo tunaangalia, kwa mfano mtu anapata ugumu wa kumeza au anameza anapata maumivu, au wale wenye vidonda vya tumbo, au wale ambao chakula hakipiti wanatapika tu. Kwa hii unapeleka kule ndani, unaangalia, utaona mikwaruzo, utaona kidonda na utaona kama kuna uvimbe. Lakini pili, ile ya kwanza ilikuwa ukipeleka kama kuna makamasi mengi, secretion nyingi, manake inaziba. Kwa hiyo inabidi utoe ukasafishe kwanza wakati mgonjwa anasubiri. Lakini hii ina system ya kuflush, inasafisha, kwa hiyo ile blockage inaondoka. Kwa hiyo unaona kila kitu. Lakini pia tutaleta pati nyingine ya tatu ambao ukiingiza ukiona kidonda utakuwa na uwezo wa kukata na kuchukua biopsy huko huko ndani.
Huko huko ndani kwa kutumia hii
Ambayo ni hii hapa pia. Hii ni forceps ya kuchukua sampuli, utaongeza kwa kupitia hapa mpaka kwa sehemu ya mgonjwa, utachukua sampuli na
Hii hapa inapita huko, unang'ata, unachukua kinani kinyama,
kile ambacho kina matatizo
yeah.
unaenda ukipima, unaweza kusema hii ni kansa au sio kansa.
inapita humu
Ndio.
Humu humu. Kwa hiyo hii ni mashine bila kumpasua,
bila kumpasua mtu namkata
Hapana, hapana.
unakata ndani kwa ndani.
kwa kutumia mashine.
Kwa hiyo hii ni mapinduzi makubwa, kwa sababu sasa tunaweza kuwafanyia watoto na watu wazima. Utakuta kwamba tulikuwa tunawasafirisha wagonjwa kwenda Muhimbili, KCMC kwa ajili tu ya kuhitaji kuchukua kinyama, kwa sababu mtu anapata shida au vidonda vya tumbo vimekuwa chronic, tuna wasiwasi vinaweza kuwa vinabadilika kuwa saratani. Kwa hiyo kwa mashine hii sasa tunaweza tukafanya, lakini kikubwa zaidi, kama sisi utaalamu wetu bado tunahitaji wenzetu watuambie, tunaweza kuchukua ile CD tuliorekodi ile picha tukamtumia mtu hata aliyoko Marekani akasoma na akatushauri muonekano.
Ya jinsi unavyoingiza inaenda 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 mpaka tumboni.
Kwa hiyo tunaangalia kila inamulika, inapiga picha. Kwa hiyo sasa kazi yangu mimi ni kuangalia wapi kwenye kidonda ili nikufanyie utaalamu. Lakini njia ile ya chakula iko kwa mfumo huu.
Chungulia matezi ya dogo huyo. Mchungulie matezi ya dogo.
Hatujaisafisha sasa, sio salama kuingiza kwenye mdomo wa mtu.
Eh, sasa.
Ikimalizika tunasafisha, tunatumia kwa mgonjwa mwingine.
Mm.
Safi.
Asante sana.